Okay. Tunaongelea kuhusu mtoto aliyetanguliza mabega. Madhara yake ambayo anaweza kupata mtoto kama huyu, kwa mtoto kwanza anaweza kavunjika mfupa na pia akapata mtindio wa ubongo. Kwa mama, mama anaweza kuchanika sehemu za uzazi na kutoka damu nyingi baada ya kujifungua. Chanzo chake cha kwanza ni kwamba mtoto kuwa na uzito mkubwa, historia ya mimba za nyuma, bega kukwama, uzito wa mama kuwa mkubwa kupitiliza, uchungu kuwa kwa taratibu na kujifungua kwa njia ya vacuum. Ikiwa kuna hatari yoyote, mtaarifu na kumwelekeza mgonjwa. Hii ni hatua ya kwanza, mama inabidi ataarifiwe na aelewe juu ya tatizo lake. Vile vile angalia jinsi mtoto alivyolala, kama amelala sawa sawa au kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa. Muweke mgonjwa kitandani na muwekee kanga kwa ajili ya kumpa nguvu kwa maji. Wakati wa kuanza kusukuma mtoto, hakikisha kibofu cha mama hakina mkojo kabisa. Unaweza ukaweka hata mpira wa mkojo. Mjulishe mwenzako au ita msaada kwa kama hatua ya kwanza, na tayarisha kitanda cha kujifungulia. Jihadhari kwa dalili ambayo inaweza kukujulisha bega kukwama, ambayo inaitwa ni turtle sign, au mtoto anakuwa anaonyesha kama kichwa cha kobe, anatoa kichwa na kuingiza ndani. Kwa mfano, utaona kama kichwa kinasogea na kuingia tena, kinasogea na kuingia. Kwa hiyo ni inaitwa turtle sign. Hapa nitaonyesha jinsi ya kumzalisha mama mwenye shida kama hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaita msaada. Msaada. Kwa hiyo mtoto atazaliwa vizuri, kichwa kitasogea, nitasupport vizuri, okay. Utaona kichwa kimetoka, lakini sehemu ya mabega inakwama. Ukishaona dalili kama hiyo, itabidi kitu cha kwanza utatafuta bega lilipo. Kwa hiyo utaingiza mkono kutafuta bega lilipo. Utaanza na bega la chini. Ukilipata bega hilo, utaanza kwanza kuzalisha hili bega ili kuongeza nafasi kama hivi. Na unapozalisha unavutia mkono kwa mbele na sio kwa nyuma ili kuepuka kuvunja mishipa ya fahamu. Baada ya hapo nitamshusha taratibu mtoto kwenda chini. Afu baada ya hapo nitazalisha bega la juu kwa kuzungushia usoni. Baada ya hapo nitamshauri mama asukume tena. Sukuma mama, huku nimesapoti mtoto. Sukuma.